Ndugu watazamaji, leo tunajifunza kuweza kuelewa matatizo ya mawe katika figo. Tutaanza kuangalia dalili za mawe, aina za mawe pamoja na sababu za kutokea mawe hayo katika figo. Ugonjwa wa mawe katika figo umekuwa ukiwakumba watu wengi katika jamii, na hii huwafanya hata watu wengine wakapata maumivu sehemu za mbavu ya tumbo pamoja na sehemu nyingine mwilini. Wakati mwingine mawe haya yanakuwa hayana dalili ya aina yoyote. Kwa hiyo inaweza ikampata mtu anaenda kupima tu, kwa sababu sasa hivi kuna mtindo wa kupima, akakutwa na hayo mawe. Aina za mawe katika figo ziko aina tatu, ingawa ziko nyingi nyingi, lakini ziko basically ziko tatu. Kuna vijiwe vya calcium oxalate, vijiwe vya tindikali uric acid, pamoja na vijiwe vya struvite ambavyo vina magnesium, ammonium pamoja na phosphate. Kitaalamu tunasema MgOH2P, ambayo huu mkusanyiko sasa wa vijiwe hivi au wa mchanganyiko wa madini haya ndipo inapopelekea mawe haya kutokea. Sababu ya kutokea kwa mawe katika figo. Kuna vyanzo mbalimbali, kuna sababu mbalimbali zinazopelekea mawe haya kutokea katika figo za kwa baadhi ya watu. Moja ni ukosefu na wa usawa wa maji, madini na tindikali katika mwili. Kwa sababu mwili ili uweze kufanya kazi unahitaji maji, unahitaji madini na unahitaji tindikali. Kila kimoja kina kazi yake muhimu sana. Kwa kitaalamu tunaita electrolyte imbalance. Kwa hiyo inapokuwa imbalance ndipo haya mawe yanatokea, lakini inapokuwa balance ndipo mwili unafanya kazi yake kwa uwiano zaidi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu zinazopelekea vijiwe katika figo. Nimesema uwiano wa ukosekano wa maji, madini pamoja na tindikali. Inayofuata ni magonjwa ya utindikali au mirija ya figo. Kwa hiyo kuna matatizo ya mirija ya figo, ile mirija ya kupitisha urea inakuwa na matatizo, basi hili hupelekea mawe kuwepo katika figo, yanaweza yakawa ya sentimeta tofauti tofauti. Lakini kuna matatizo ya tezi ya shingo. Matatizo za tezi za shingo ni kuanzia hapa chini kwenye salivary gland. Kwa hiyo kuna tezi. Hizi tezi zinapokuwa na matatizo ndipo zinapopelekea sasa figo kuto kufanya kazi katika hali yake, tunasema kwamba katika normal function. Kwa hiyo inapotokea mawe hujikusanya. Vile vile kukojoa chumvi chumvi za oxalate na yani kupita kiasi, mtu anakojoa chumvi chumvi nyingi, anakojoa chumvi chumvi nyingi, na unapojua kwamba mkojo unakuwa umebeba urea nyingi sana, unakuwa umebeba chumvi nyingi sana. Sasa hii inapotengeneza chumvi nyingi ndipo inapopelekea mawe haya kutokea. Na ya mwisho hali ya nyama za figo kuwa tepetepe sana. Kuna baadhi ya watu nyama zao za figo zinakuwa tepetepe, either ni heredity au imetokea kutokana na aina ya vyakula wanavyokula. Basi hii hali hutokea na kufanya mawe yatokee katika figo. Sasa tuangalie nani yupo hatarini zaidi kupata matatizo haya ya mawe katika figo. Wapo watu waliokuwa na historia ya kurithi. Kuna magonjwa yale ya kurithi, kwa mfano wale wanaofanyiwa dialysis unaweza kukuta amerithi. Kwa hiyo hivi vijiwe mtu kutoka kizazi mpaka kimoja, hawa ni wapo karibu sana kupata haya magonjwa ya vimawe katika figo. Lakini kuna watu waliokuwa kuanzia umri wa miaka 40 na kuendelea, wapo hatarini sana kupata vijiwe katika figo. Ila hatuwezi kusema kuanzia miaka 40 haya mawe katika figo yanaweza kampata mtu wa umri wa aina yoyote vile, lakini tumeweka kwamba kiutaalamu wa miaka 40 mpaka na zaidi wapo hatarini zaidi kupata Vijiwe katika figo. Lakini vile vile wanaume zaidi kuliko wanawake wako hatarini sana kupata vijiwe hivi, na hizi ni kutokana na mabadiliko ya homoni haya, kutokana na mabadiliko mengi sana. Kwa hiyo kisayansi tunasema wanaume asilimia kubwa wana uwezo au wako hatarini sana kupata vijiwe katika figo. Na wale wasiopenda kunywa maji mara kwa mara ili kuweza kuidissolve ile urea iliyoko katika figo na kufanya mwili kubalance, kutoa taka mwili zile zote, ule mfumo wa taka mwili ambao tunaita excretional system, ili iweze kunani. Sasa unapokuwa unashindwa kunywa maji kwa wingi na kuweka mwili balance kuweza kutoa taka mwili, basi unakuwa katika hali ya hatari sana ya kupata vijiwe katika figo. Vile vile wanaopenda kula vyakula vyenye kiasi kikubwa sana cha protini. Kwa hiyo vyakula vya protini tunavyoviongea ni kama vile nyama na kadhalika, wako hatarini sana kupata matatizo hayo. Wanaokula vyakula vyenye chumvi nyingi sana na sukari, hao na wenyewe wako hatarini sana kupata tatizo la vijiwe katika figo, au kiutaalamu tunasema kidney stone. Vile vile waliokuwa na unene kupita kiasi, ambao tunasema overweight au wamezidi sana, wamekuwa obesity. Sasa obese inafanya vile vile figo kuto kufanya kazi, kwa sababu figo ndio piston ya kuondoa urea mwilini. Sasa unapokuwa mnene inapelekea mafuta yamejaa, figo zinashindwa kufanya kazi, basi zinazalisha zaidi hivi vimawe vya aina nyingi tulivyosema vya calcium oxalate, vya uric acid pamoja na magnesium, ammonium pamoja na phosphate. Kwa hiyo unaweza ukapata hivyo kutokana na mwili wako kutokuchuja taka mwili, hiyo hali inapelekea. Vile vile waliokuwa na magonjwa ya utumbo mkubwa, colon infection, magonjwa ya utumbo mkubwa, colon infection, na vile vile hii colon infection kuna wanaopata constipation, vile vile wanaweza wakawa wako hatarini sana kupata magonjwa hayo ya vijiwe katika figo. Au vile vile waliofanyiwa upasuaji wa tumbo, baadhi yao waliofanyiwa upasuaji tunaita operation or surgery, wako hatarini sana kupata hii kitu ya vimawe katika figo, tunaweza kusema kidney stone. Sasa tuangalie dalili. Utamjuaje au utajijuaje au utajitambuaje kwamba sasa hivi najihisi kama na vijiwe katika figo? Tunaweza tukasema physical observation kabla hujaenda kwenye microscope observation. Yani kabla hujaenda kupima kwa darubini au kupima maabara, sasa unaweza kujitambuaje? Kwanza kujihisi kichefuchefu. Wengi wao wenye vijiwe vya namna hiyo wanajihisi kichefuchefu, na wakati mwingine hutapika, wanatapika kila wanapokula, wanatapika. Kukojoa mkojo uliochanganyikana na damu inapelekea wengine wanakojoa, kiutaalamu tunasema blood spot. Sasa ukienda haja ndogo unatoka damu, wengine wanajua ana tezi dume, ana kichocho, ana nini, lakini ukienda kupima tayari unaambiwa una vimawe kwenye figo. Na baadhi ya wengine wakienda kupima, analeta hapa, unakuja kukutana anakuambia kwamba kuna kitu kinachoitwa cystitis. Cystitis ni tule tuvimbe ambapo tumawe tu, lakini tunakuwa ndani ya mfuko wa mkojo, yani ndani ya urinary bladder. Kwa hiyo hizo zote ni visize tofauti tofauti vya vimawe katika mfumo mzima ule wa nephrosis. Vile vile maumivu wakati wa kukojoa. Kuna baadhi ya watu anakuwa na maumivu wakati wa kukojoa mpaka anasema nina nini tena, lakini akienda kupimwa anakutana na vimawe katika figo. Mkojo kushindwa kupita katika mirija ya ureta. Mrija wa ureta ni ule wa kutoka moja kwa moja kutoka kwenye kibofu cha mkojo ili utoke nje. Pale kuna zile sphincter au valve. Sasa pale unakuja kukuta mkojo unashindwa kupita, vinatoka kidogo ti ti ti. Sasa pale ukienda kupima tayari unaambiwa una kidney stone, ambapo kwa Kiswahili tunasema una vimawe katika figo. Hizi tunaweza tukasema kwamba ni Chanzo, dalili pamoja na aina ya vimawe katika figo kwa watu mbalimbali. Sasa kwa wasiotambua, nadhani kwa leo hii wameelewa kwamba watajiuliza kweli, kuna wengine wanasikia labda vichomi pembezoni huko, wanaenda kupima. Ni vizuri waende wakapime. Afya inahitaji kuwa makini sana kuichunguza kwa miaka ya sasa hivi ili kuendana na maisha yaliyokuwa bora zaidi na yasiyo na stress. Kwa hiyo ni vizuri ukapime, na ukikutwa navyo basi unaweza vile vile ukawasiliana nasi kwa simu namba 0767 35 23 52 au 0744 11 11 115. Narudia tena, unaweza ukawasiliana nasi kwa namba 0767 35 23 52 au piga namba 0741 11 1 1 1 5. Sasa basi, ukishafika ofisini kwetu JKBRS International Ubungo Plaza, kuna dawa ambazo utapewa kwa ajili ya kuweza kuondoa mawe hayo na kutibu kabisa tatizo la figo. Dawa hii inaitwa Tanzax Treatment. Vile vile kwa wale wasiougua tunaweza tukasema prevention is better than cure. Vile vile kuna dawa ambayo ya Tanzax kwa ajili ya kuzuia ambayo ni Tanzax Prevention. Ili kuto kupata mawe hayo, yapasa uwasiliane nasi ili uweze kuwa na afya bora. Asanteni sana.
Halo, mimi ni yule yule Tabibu Riziki wa JKBRS International Ubungo Plaza Ground Floor. Leo napenda kuwaeleza faida kidogo za dawa na dawa ambazo baadhi tulizonazo na mawakala wetu kwa sehemu wanapatikana wapi. Kwa sababu nawajali, basi ningependa kuanza na dawa ya Immuno Booster. Hii dawa ni nzuri sana kwa sababu inapandisha na kuimarisha kinga zako za mwili. Unapoitumia Immuno Booster, hakika hutapata magonjwa nyemelezi na magonjwa mbalimbali. Watu wengi wanapenda kuuliza kwa nini nitumie Immuno Booster au kwa nini nipandishe kinga zangu za mwili. Kinga zako za mwili zikiwa juu ni vizuri sana kwa sababu inakusaidia kinga zikiwa juu hutopata magonjwa mbalimbali. Gonjwa lolote linaweza likaja na likadunda. Kwa hiyo nakushauri sana utumie Immuno Booster, ni kwa ajili ya afya yako. Na hii Immuno Booster kwa kipindi hiki cha corona imekuwa ikiwasaidia watu sana kwa sababu inapandisha kinga za mwili wako, yaani CD4. Watu wengi ukimwambia kwamba pandisha CD4 anasema hapana, mimi sio mgonjwa au mwathirika wa kitu fulani. Hapana, CD4 mtu yoyote anatakiwa kupandisha CD4, yani kinga zake za mwili. Kwa hiyo nakushauri utumie Immuno Booster kwa kinga madhubuti ya mwili wako. Tuna dawa nyingine ambayo inaitwa Detox. Detox ni dawa nzuri sana kwa sababu inaondoa sumu mwilini. Hii detox unaitumia mara moja na baada ya nusu saa unaanza kusikia kwamba una flash zile sumu ambazo ziko ndani ya mwili wako. Na detox unatakiwa uitumie wakati uko nyumbani, kwa sababu ukinywa detox ni lazima uwe karibu na toilet, kwa sababu inaondoa uchafu na mafuta yote ambayo yako ndani ya mwili wako. Pia inapunguza uzito kwa wale wenye tatizo la uzito ambao umekithiri.
Na uzito unajua sio mzuri. Unapokuwa mzito sana, hakika utapata magonjwa mbalimbali ikiwemo gonjwa la pressure. Kwa hiyo endelea kutumia detox hata mara moja kila baada ya mwezi ili kuondoa sumu ambazo ziko ndani ya mwili wako. Tuna dawa nyingine ambayo ni Nurex. Kuna wazazi wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba watoto wao wanakojoa kitandani mara kwa mara. Hii Nurex mtoto anapoitumia au mtu mzima, tunaelewa kwamba kuna watu wazima wengine wanakojoa kitandani. Hii Nurex inakusaidia usikojoe kitandani tena. Kwa mtu mzima unaweza kutumia vikopo viwili au mtoto, inategemea sasa na lile tatizo limesha kuathiri namna gani. Kwa hiyo kwa wazazi au kwa watu wazima ambao wana matatizo ya kukojoa kitandani, karibu Ubungo Plaza ground floor, au tupigie simu kwa namba zetu za simu ili tuweze kukutumia dawa ya Nurex, au kama unaweza kufika hapo Ubungo Plaza basi karibu sana. Pia tunafanya delivered. Kuna dawa ambayo ni Life. Life nimependa kuizungumzia sana kwa sababu huwa naita Life ni mkombozi na Life ni zawadi ya uhai wako. Hii Life inajenga na kuimarisha viungo vikuu vya mwili, inasaidia tatizo la ubongo, mishipa ya fahamu, misuli. Pia Life inaondoa sumu mwilini. Imesaidia watu wenye kisukari, pressure, stroke, kuchoka mara kwa mara bila kujua chanzo ni nini. Kwa hiyo Life Natural Herbal ni zawadi na ni mkombozi kwa afya yako. Wengi ambao wamekuwa wakitumia hii Life, napozungumza kuhusiana na Life wanaielewa. Life imesaidia watu wengi sana, watu wengi Tanzania, nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo tumia Life kwa ajili ya kuimarisha mwili wako. Usikubali kuumwa. Unajua afya ni mtaji. Tunahangaika sana kutafuta pesa, tunahangaika sana na haya maisha, tunasahau pia kuna afya. Afya yako ndio mtaji wako. Pia tuna dawa ya Zincof. Hii ni vitamin ya madini ya zinki, magnesium, vitamin B na pia ina iron. Ni dawa nzuri sana. Unaitumia tu kwenye maji moto au unaweza kuweka kwenye chai ukanywa kwa ajili ya kupata yale madini ambayo yanatakiwa ndani ya mwili wako. Kuna dawa nyingine ambayo ni Mshana. Hii Mshana wengi mmekuwa mkiitumia na pia mnaifahamu. Ni dawa ambayo ni nzuri sana, inatibu malaria sugu na malaria ya kawaida. Inatibu malaria sugu na malaria ya kawaida. Hii dawa ya Mshana imekuwa pia ikisaidia watu wengi sana. Wanaweza kutumia watoto, watu wazima mpaka wazee. Usisumbuke unapopata malaria, wasiliana nasi kwa ajili ya kupata dawa yako ya Mshana kwa afya madhubuti. Tuna dawa ambayo pia ni Joy, mkombozi wa kina mama. Inarekebisha na kusawazisha homoni zako za mwili. Tunaelewa kuna watu ambao wanapata period mara mbili kwa mwezi au mzunguko ule hauko sawa. Tunaelewa ni kwa sababu ya hormone imbalance, au wengine wamekaa muda mrefu hawapati watoto. Unapotumia Joy, basi hakika unakwenda kupata suluhu moja kwa moja. Tuna dawa pia ya Philopex. Hii Philopex nimekuwa nikipenda kuizungumzia Philopex pamoja na Joy kwa sababu zinashabiana. Kama mtu ana uvimbe kwenye kizazi, mirija kuziba, unatumia Philopex pamoja na Joy. Hii Philopex inakwenda kumaliza kabisa tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Ni dawa asili kabisa na haijachanganywa na kitu chochote. Ni dawa asili kabisa na haijachanganywa na kitu chochote. Tunakushauri unakwenda hospitali kwanza, unafanya ultrasound. Kufanya vipimo ni muhimu kwa sababu gani? Ni lazima tujue ule uvimbe umefika sentimita ngapi. Na ukipima inatusaidia sisi na wewe kujua kwamba Je, dawa imefanya kazi kwa kiasi gani? Kwa hiyo unapopata tatizo la uvimbe, tumia dawa ya Filopex pamoja na Joy. Basi tunapatikana wapi? Kwa Dar es Salaam tuko hapa Ubungo Plaza ground floor. Ukiingia tu au utaulizia ofisi ya dawa asili ambao ni JKBRS International. Arusha tunapatikana pale kona ya Mbauda. Kuna ofisi yetu ilipokuwa Njaki zamani, sasa hivi ni kituo cha mafuta cha Hans Petrol Station, ghorofa ya kwanza. Basi ukifika pale kuna ofisi yetu ya JKBRS International. Mwanza basi tuko pale barabara ya miti mirefu ilipokuwa ofisi ya Muhammad Trans zamani, ghorofa ya kwanza, chumba namba 3. Mbeya tunapatikana pale Elegant Supermarket, kituo cha mafuta cha Oilcom, njia panda ya Mwanjelwa. Kahama ofisi za Swissguard karibu na Royal Supermarket ya zamani kwa Dr. Shirima. Tanga tunapatikana International Pharmacy barabara ya 7. Tunapatikana Mwembeladu Pharmacy, wapo karibu na hospitali ya wazazi au Shamsu, wametazamana na jengo la Empire Cinema zamani. Singida Wazazi Medics wapo barabara ya Arusha, wametazamana na chuo cha maabara. Karibu sana Ubungo Plaza ground floor, karibu sana tukuhudumie. Kwa maelezo zaidi tunapatikana kwa 0744 11 11 15. Mawasiliano tunapatikana kwa namba 0744111115 au 0676 352 352. Karibu sana Ubungo Plaza ground floor. Na pale Morogoro duka letu lipo Kiplefti cha Masika upande wa kulia wa barabara inayoelekea msikiti wa Kingo, linatazamana na duka la maji ya Azam. Morogoro tunapatikana Kiplefti cha Masika upande wa kulia barabara inayoelekea msikiti wa Kingo, duka linatazamana na duka la maji ya Azam. Kwa maelezo zaidi tupigie namba zetu tulizotaja. Pia mikoani au popote tunafanya delivered. Karibuni sana tuwahudumie, karibuni sana tuwasikilize. JKBRS International tuko tayari kuwahudumia kwa uhakika zaidi. Karibuni sana. Mimi ni Tabibu Riziki Suleiman Nkya. Asante.